Na ripoti hapa kutoka kitongoji cha Madukani, makao makuu ya kijiji cha Loiborsoit A wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Kijiji cha Loiborsoit ni miongoni mwa vijiji vinavyounda kata ya Emboret vyenye vitongoji 9. Safari yangu kutoka Arusha mjini ni kufika hapa kujua hali ya upatikanaji wa maji safi na salama. Licha ya maeneo mengi katika jamii za kifugaji na jamii za pembezoni kuwa na matumizi makubwa ya maji ya mabwawa, hapa katika kijiji cha Loiborsoit A hali ni tofauti kidogo. Wananchi hawa wanatumia maji safi na salama kutoka katika visima vilivyochimbwa, ambapo jumla ya miradi 8 za maji zilizotekelezwa zote zinatumika. Safari yangu ilianza mapema kuzungukia baadhi ya miradi ya maji, ambapo nimezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Loiborsoit A ambaye ndiye alikuwa mwenyeji wangu, Mheshimiwa Lengai Salah Shinguliki, ambaye hapa anabainisha miradi yote ya maji ndani ya kijiji hicho pamoja na changamoto zake.
Kijiji cha Loiborsoit ina takriban ya visima virefu 9, lakini vyote kwa wakati huo zilikuwa ni vibovu. Tukaanza kuzikarabati, kutengeneza miundombinu. Tumeanza na kituo cha afya, sio kituo cha afya, zahanati ya Loiborsoit ambayo pia ilikuwa na kisima ya maji, ambayo bomba hiyo ilikuwa imeharibika. Tukawapata wadau kupitia WorldSafe, ambayo hao WorldSafe wanatokana na wadau kutoka Marekani. Wakafanya miundombinu ya ukarabati wa hiyo kisima na kuweka pampu pamoja na sola, na vile vile kufanya usambazaji wa maji katika majengo ya hospitali ya zahanati ya na vile vile majengo mawili ya madaktari, na kutoa kituo kingine ambaye jamii wananchi wanaozunguka kituo hiki cha zahanati kuchotea maji. Na kwa sasa kisima inafanya kazi, lakini baadaye wadau pamoja na wananchi tumewaomba wadau wengine kutoka Marekani waliotuwezesha kupata pampu ambaye inaendana na sola na umeme, kwa sababu kijiji chetu inayo umeme na tayari umeme inapatikana katika zahanati yetu. Lakini kwa baadaye tukawa tumeweka hiyo pampu, na hiyo pampu inatumia njia mbili, njia ya jua ambaye ni sola na umeme. Kwa hiyo masaa yote maji inapatikana katika zahanati yetu ya Loiborsoit pamoja na mahala ambako wananchi wanachota maji na manyumba ya madaktari. Lakini vile vile baadaye wananchi pamoja na chombo cha watumia maji na halmashauri ya kijiji tumeweza kutengeneza kisima kikubwa cha maji ambaye kipo katika makao makuu ya kijiji ambaye ni kitongoji cha Madukani, ambayo hiyo kisima kilikuwa nacho kimeharibika, ilikuwa haitoshi hata kupatikana kwa lita 2000 kwa siku. Tukaja tukaunganisha, tukaweka pampu kubwa kupitia chombo cha watumia maji na halmashauri ya kijiji kuunganisha nguvu kwa pamoja na kuweka pampu ya three phase inayoendeshwa na umeme. Na kwa sasa kisima hicho inatoa maji lita 5,000 kwa saa. Kwa hiyo ndani ya masaa 10 lita 50,000 inapatikana. Kwa hiyo kwa upatikanaji wa maji katika eneo ya kijiji cha Loiborsoit kwa wananchi tayari iko vizuri. Lakini tumeendelea na visima vingine virefu. Kuna Orkiredo na Olekiredo. Tumewapata wadau kutoka kupitia shirika la Enkaina Ererero Switzerland ambayo wameikarabati na kuweka miundombinu katika kisima cha Olekiredo, kujenga nyumba mpya ya mtumishi na nyumba mpya ya generator, lakini vile vile wananchi kukusanya nguvu na kujenga hori, na tayari tukaweka setting ya pampu vizuri ambayo ni monopump, na kufanya service ya full generator ambaye pia imepitia halmashauri ya kijiji na ikatengenezwa, na sasa maji inapatikana. Kisima hicho ina pampu maji takriban lita 7,500 kwa saa, ambaye zamani ilikuwa inatengeneza maji kidogo. Kwa hiyo kwa wafugaji na wananchi ambaye wako karibu na eneo hilo wanapata huduma ya maji, wameondokana na ile hali ya kutoka usiku, wanapeleka sasa mifugo yao kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana, ng'ombe wote wameshakwisha pata maji. Ukaendelea na kisima cha Orkiredo, ambayo Orkiredo naye pia ipo katika kijiji cha Loiborsoit. Ilikuwa haina tenki, ilikuwa na tenki la lita 10,000 kipindi ya nyuma, ambako kulikuwepo na shida kubwa sana. Tukaja tukajenga tenki lenye lita 75,000, ambaye kisima hicho kwa saa Ina uwezo wa kupampu lita 7,500. Kwa hiyo kwa masaa 10 hadi 11 inakuwa imejaa katika lile tenki. Kwa hiyo mifugo na wananchi pamoja na matrekta wanapata maji vizuri sana, na hiyo inatokana na juhudi ya nguvu za wananchi kupitia halmashauri ya kijiji, kupitia shirika la Enkaina Eretoto na vile vile kupitia wakala wa maji RUWASA. Tukaendelea na utengenezaji wa uboreshaji wa visima. Katengeneza kisima kingine pale Nyorit. Tunawashukuru sana wadau wa maendeleo shirika la Enkaina Eretoto kwa kujitolea tena kwa kufanya marekebisho ya miundombinu kwa ajili ya kisima hicho. Maana kisima hicho ilikuwa miundombinu yake haiko vizuri. Kwa shirika limetuwezesha kujenga nyumba ya mtumishi, nyumba ya generator na kujenga tenki lenye lita ya kuweza kukusanya lita 50,000. Kwa hiyo kwa sasa kisima hicho kupitia pia chombo cha watumia maji wameunganisha na umeme, na hiyo kisima ina pampu maji vizuri na wananchi wanapata maji kwa masaa yote. Kwa hiyo kwa upatikanaji wa maji katika miradi mingine hiyo hiyo ya maji, kitongoji cha Lolo Sesia tumewapata wadau kupitia shirika la WorldSafe Marekani, ambaye nao pia wamechimba kisima kirefu na kuweka miundombinu yote, kuweka solar na matenki, simtenki moja lenye lita 10,000, na kisima hicho na uwezo wa kuwahudumia wananchi wanaozunguka katika eneo lile, ambaye ni wananchi kutoka kitongoji cha Lolo Sesia na wengine wa jirani na shule ya Lolo Sesia. Kwa hiyo maji inapatikana katika area hiyo. Tukaendelea pia kufanya ukarabati wa kisima kingine cha Osilalei. Osilalei naye pia kuna shule ya msingi ambayo walikuwa wanahitaji maji, na tukawapata wadau kutoka Marekani waliotusaidia kuweka pampu na kuweka pia setting zote, na hiyo kisima sasa inatengeneza maji sawa sawa lita 3,000 kwa saa. Kwa hiyo wananchi pamoja na shule ya Osilalei wanapata maji pale, japo bado panahitajika nguvu ya umeme na generator. Kwa hiyo shughuli hiyo inaendelea vizuri na bado tunaendelea kwa ukarabati wa visima vingine. Tumepeleka pia maji katika shule ya msingi Nyorit kutoka kisima cha maji Nyorit. Na hapo Loiborsoit tunatarajia hivi karibuni tutapeleka maji kutoka kisima cha Loiborsoit na kufikisha shule ya msingi Loiborsoit ili huduma ya maji iwe rahisi kwa kuwasaidia wananchi. Sasa hivi inatumika kwa asilimia kubwa maji safi na salama katika kijiji cha Loiborsoit. Kwa asilimia ndogo sasa hivi baadhi ya wananchi bado wanaendelea kwa kutumia maji ya mabwawa.
Lakini katika haya yote, je, serikali iongeze nguvu wapi katika hili?
Tunachoomba kupitia serikali yetu, tunaomba serikali kuweza kufanya usambazaji ya maji katika maeneo husika ya wananchi kwa ajili ya kutambaza maji, kusogezea wananchi, kwa sababu bado wananchi wanatembea baadhi ya kilomita nyingi, wanatembea kilomita nyingi, na tunaomba tuendane na sera ya Mheshimiwa Rais